Dunia hii tunayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Bwana, mimi sina dini, ila naelezea kwamba
Hapo sawa.
Naomba tusi
siku ya mwisho watu watashomwa. Ewe ndugu yangu, dada yangu, huenda
Lakini chakula si kiko vizuri.
kiko vizuri na chenji.
leo unajidaia uso wako kwa sababu unasababisha unapata wanaume, unapata mabwana, lakini siku unaingia kaburini hawatakuuliza kuhusu malaya wako, hawatakuuliza kuhusu pesa ulizoingiza, hawatakuuliza kuhusu tabia zako labda za kutembea na wanaume wenzako, hawatakuelezea. Utakachoulizwa, ulifanya nini kwenye hii dunia ili kwamba uweze kumlaki Bwana? Ulifanya nini kwenye huu ulimwengu?
Dogo, naomba chenji 1000.
Siku unaingia kaburini,
Soda ulilipa? Kata hela yako ya soda.
siku unaingia kaburini,
Hebu nipe chenji, nipe chenji.
Soda siku
hii ngozi, hii mwili wa nyama tulionao utakuwa hauna umuhimu tena.
Hii niachie hapa. Niletee chenji yangu.
Huu mwili wa nyama hautakuwa na umuhimu. Unaingia kaburini, wanaanza minyoo inaanza kula mwili wako.
Dada. Samahani kidogo, ngoja tuletee change kidogo. Changamka wai wewe, change wateja wanataka kuondoka bana.
Ndipo Bwana atakapokuuliza ulinifanyia nini duniani. Kama upo tayari, tubuni sasa na muokoke. Tubuni mumuokoe Bwana, mchukue Bwana, maana minyoo itaula huu mwili. Leo unajidai labda una shepu, lakini siku ya mwisho hilo shepu litakuwa halina maana. Tarumbeta atakapopigwa inatuita watu wake, tunalakiwa mawinguni. Mungu anasema, hey, Bwana, niliwaita, niliwafanya kuwa watu wangu, nikawaweka katika nchi mliopewa na Bwana. Baba, angalia kwa chakula mbele yangu. Baba, naomba ukibariki, naomba kinipatie nguvu na afya mwilini. Amen. Kaka samani, kuna pilipili? Pilipili. Sawa. Nani nyama hamna kabisa, hii haina nyama, ni pilau bubu au pilau kavu.
Wewe ndo usiseme, kaa kimya.
Hebu naomba nisikilize wewe ndugu yangu, sawa?
Ng'am.
Nimekupa hichi kwa sababu ya huruma tu, sawa? Usijifanye umekuja sisi tulikuwa wahubiri wewe, mama tulikuwa nani baba ntilie. Wewe utahubiri nini sasa hivi?
Sawa.
Eh? Wewe utahubiri nini? Eh? Kipi ambacho sisi hatujapitia? Mpaka unatoa tuko hivyo, sisi tumepitia huko, tumeshahubiri. Kwa hiyo hali yako naijua, huna kitu, una njaa, kula upate nguvu.
Subiri, subiri. No, don't panic.
Nyama ya nini wewe?
Nyama
Nyama itakusaidia nini hapo?
maharage. Hivyo hivyo basi.
Sasa nani unampangia hapo?
Hivyo hivyo bila maharage.
Eh?
Hivyo bila maharage.
Nani unampangia?
Hamna.
Sisi tumefanya huruma tu. Najua hali yako wewe, huna kitu, huna maandiko yoyote ndugu yangu, wewe ni mwizi kama nilivyokuwa mimi. Sijui umeelewa?
Eh.
Wewe acha ujanja ujanja, tafuta kazi.
Sawa. Nani leta?
Tukikagua hilo begi sasa hivi lina nini tukagua kama sio nguo, huna hata pa kulala wewe. Umetoka wapi Mbeya?
Eh?
Umetoka wapi wewe?
Sio Mbeya, tunaita Kyela. Kyela imejitegemea. Ujue Mbeya.
Acha mahubiri, acha mahubiri. Hapa kama umekuja ida tafuta kazi, utakufa njaa. Wewe kula upate nguvu, ukaangalia utamtapeli nani sasa.
Okay dada, vipi umempokea Bwana?
Koma, koma kakangu, koma tena usinitibue. Umenipa wazifa tofauti tofauti hapa. Acha umalaya, kama ni mzuri utafika mbingu. Wewe mbingu unaijua?
Usiache.
Msiache kitu gani? Msiache nini?
Basi.
Ulafi tu na lolote mwangalie.
Tunajua tupate. Kiongozi.
Toe kula mimi ndo naopika bwana.
Nataka kuwa mchungaji. Bwana, mimi kupika najua. Punguza binzari nyembamba. Sawa.
Unajua kwanza wewe mdomo wewe.
Tia nene, sawa.
Hii dada kwanza wewe mdomo.
Naam. Huo mwili wako ukifika kaburini.
Nenda kuchukua kuna nani?